So many.
And a family in Fihoni village, Msambweni constituency in Kwale County is crying for justice after their child, a Form 2 student at Kinondo Secondary School, was brutally murdered. The body of Grace Mwongeli Nzioka was found in the neighboring village of Mwamai, just outside the gate of a popular traders market in the area, with 38 stab wounds. The family says the deceased disappeared from home on December 3rd and her body found on December 6th naked. It is alleged that the deceased was wearing different clothes from the ones she left home in. Clothes, they say, was allegedly given to her by a young man known in the village after she spent the whole night at his place before meeting her death.
Kijana wa bodaboda amekuja hapa aliyekuwa ananifahamu hiyo Saturday. Alipokuja hapa alikuja na kufikisha ripoti kuwa kuna msichana ameliwa na umbwa katika geti ya Mwarabu. Akasema kuwa ameuliwa, yaani anamaanisha mtoto amekufa. Pale tuliweza kuandamana na baba yake mpaka mahali pale, na hakika tulienda tukakuta yule ni mtoto wetu akiwa ameuliwa kinyama. Hao wote waliohusika wakamatwe, nipate haki ya mtoto wangu kama mzazi.
Najua mahali tulipopata mtoto ni mahali ambapo mimi siwezi ingia hapo, lakini yeye aliingia hapo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna sababu iliyomwacha afike hapo, na hiyo sababu tutaijua wakati wakipatikana wenye kuhusia hapo.
Nakuru County has unveiled a new